Kubadilika hali ya mgonjwa huyu aliyerogwa, tabia zake, kutoka katika tabia ya upendo kwenda katika tabia ya karaha. Mtu huyu anabadilika, yani mpaka unasema huyu mgonjwa wetu sijui ni vipi. Zamani alikuwa ananipenda sana baba yangu, kaka yangu alikuwa ananipenda sana, hivi sasa amekuwa ni kero, ni kero, yani ni mgonjwa afu ni kero kweli kweli, yani mpaka hata wauguzi mnasema sisi tunamwacha hivi hivi. Msimwache na wala mkaona kwamba yale yanayofanya kwamba ni kutokana na akili yake au moyo wake, la, bali ni nguvu iliyoko nje yake yeye inamsukumiza kufanya vitu vya namna hiyo. Lakini wakati wa kumfanyia kisomo huyu mtu, hata kama akiwa anafanyiwa kisomo, yandhuru liraqi,